Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambaye ametusaidia katika kipindi cha kwanza cha maombi, na tunaenda mbele kwa ajili ya kipindi kingine cha pili kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu nimekuambia ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu na niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe wa neno la Mungu. Kaa tayari kwa ajili ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu na neno ambalo ujumbe ambao Mungu amenipa kwa wiki hii ambao tumeanza nao tangu siku ile ya jana, unasema zitambue tabia za kibinadamu na namna ya kuzikabili. Zitambue tabia za kibinadamu na namna ya kuzikabili. Na nikakwambia lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho ya namna ya na maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na changamoto au kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Na nikakwambia siku ya jana, moja ya migogoro mingi katika ndoa, familia, jamii na taasisi mbalimbali zinatokana na watu kutokujuana au watu kutokufahamiana. Kwamba nikakwambia endapo watu watajuana, watu watafahamiana, migogoro mingi sana tunaiona kwenye taasisi, tunazoziona kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye eneo lolote la maisha, hiyo migogoro inaweza kupungua kwa 100%. Na jana tuliongozwa na maandiko mawili. Andiko la kwanza tunatoka kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili, inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Na tuliangalia pia kile kitabu cha Wakolosai ule mlango wa 4 mstari ni ule wa 5 na mstari wa 6. Wakolosai ni mlango ule wa 4 mstari ni ule wa 5 na wa 6. Na kwenye Wakolosai anasema enendeni kwa hekima mbele ya walio nje mkiukomboa wakati. Kwa hiyo maandiko yanatusema tuenende kwa hekima mbele ya walio nje. Nje wapi? Huko duniani. Manake tunapowaendea watu walioko duniani tunatakiwa tuwaendee kwa hekima. Alafu anasema tuenende kwa hekima mbele ya walio nje huku tukiukomboa wakati. Kwa hiyo tunapoenenda kwa hekima tutaukomboa wakati. Lakini mstari wa 6 anasema maneno yenu na yawe na neema siku zote. Kwamba maneno yawe na neema. Neno utakaloenda kulisema huko nje liwe na neema siku zote. Na anasema yakikolea munyu. Nataka uone hiyo sentence. Yakikolea munyu manake yakiwa na ladha. Manake maneno yako yawe na neema na yawe na ladha. Ladha. Maneno yako yakikosa ladha unaweza kusababisha migogoro na migongano mingi ndani ya jamii tunayoishi. Anasema mpate kujua jinsi mpasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hiyo ukienenda kwa hekima mbele ya walio nje unakomboa wakati. Lakini Biblia inasema maneno yenu na yawe na neema. Maneno yako yakiwa na neema, yakikolea munyu, maana yake yakiwa na ladha, utajua jinsi mpasavyo kumjibu kila mtu. Nikakwambia watu wengi sana wanakosea kwenye kujibu, kwenye kujibu, kwenye kujibu kila mtu. Kwa hiyo migongano mingi inatokeana kwenye majibu. Na inatokeana kwenye majibu kwa sababu hatufahamiani kitabia. Tungekuwa tunafahamiana kitabia, tungekuwa tunajua namna ya kujibizana kwamba nikimjibu huyu hivi anaweza kulipokea, nikimjibu huyu hivi hawezi kulipokea. Kwa hiyo kwa sababu hatufahamiani ndio moja ya sababu ambayo inasababisha migongano mingi ndani ya jamii tunayoishi. Lakini nikakwambia kwenye ile Mithali 15 mstari wa kwanza sema jawabu la upole hugeuza hasira. Maana yake unapojibu kwa upole unaweza kugeuza hasira ya mtu ambaye amekasirika. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Sasa hii ni moja ya sababu ambayo ukitaka kujibu vizuri, jibu kwa upole. Jawabu la upole linaweza kugeuza hasira. Jawabu la upole linaweza likabadilisha mazingira yakawa na amani na sio migogoro au migongano. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni kwenye jamii, iwe ni kwenye ndoa, au iwe ni kwenye ofisi unayofanyia kazi au mahali pengine popote. Na nikakueleza kwamba kuna aina kuu mbili ya tabia. Tabia zinazotokana na mazingira na kuna tabia ni tabia za kisaikolojia au tunaziita Personality, Waswahili wanaziita haiba. Na ikakwambia tabia zinazotokana na mazingira tunaziadapt au tunazichukua kutoka kwenye mazingira tunaishi. Nikakupa mfano wa Uswahilini na mfano wa hawa watu wanaishi kwenye mazingira ya geti kali. Nikisema geti kali utanielewa. Wanaishi kwenye nyumba ambazo zina mageti. Ni tofauti na zile nyumba za Uswahilini zimekaa kaa. Yaani hazina geti, unaweza ukapita ukatokea jikoni, ukatokea kwa jirani, ukaendelea na njia yako au na safari yako. Kwa hiyo nikakwambia watu wanaoishi Uswahilini kutokana na mazingira wanayoishi, kwanza wengi ni watu ambao wanapenda umbea, wengi ni watu ambao wanakuwa ni waongo waongo, ni kwa mazingira yale ndio yanachangia wao kuwa hivyo. Wengi ni watu ambao hawajithamini, hawajikubali, ni watu wanaojidharau. Kwa hiyo wana changamoto nyingi, na hizo changamoto zinasababishwa na mazingira waliokulia. Na watoto walioishi geti kali ni watoto ambao ni wabinafsi, kwa sababu wanaishi kipekee pekee, wanaishi kivyao vyao, hawajihusishi husishi sana na watu. Lakini ni watu ambao wanaringa, wanajiona ni watu wenye uwezo na nini na nini. Kwa hiyo ni mazingira yao yamesababisha wakawa na hivyo vitabia. Kwa hiyo kuna vitabia vinatokana na mazingira tunayoishi na tunayekaa au tunayefanyia kazi. Mazingira, kuna tabia ambazo zinatoka kwenye hayo mazingira. Lakini kuna tabia ambazo zinatokana na marafiki. Jana nilikwambia na tulisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 13 mstari ule wa 20. Anasema enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa mwenye hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Kwa hiyo nikasema ukienenda na watu wenye hekima utakuwa mwenye hekima. Ukienda na watu wenye tabia nzuri utakuwa na tabia nzuri. Ukienda na watu wenye tabia mbaya utakuwa na tabia mbaya. Nikakwambia ukikaa na matajiri watatu wewe utakuwa tajiri wa nne. Ukikaa katikati ya kundi la watu wezi watano, wewe utakuwa mwizi wa sita. Ukikaa katikati ya kundi la wachungaji, wewe ni mchungaji mtarajiwa. Ukikaa katikati ya mitume, wewe ni mtume mtarajiwa. Ukikaa katikati ya manabii, wewe ni nabii mtarajiwa. Kwa sababu yani namna unavyokaa na wale watu waliokuzunguka wanaweza kukuambukiza tabia uliyokuwa nayo. Na ndio maana unaona hata kwenye Biblia Elia alimchukua Elisha akakaa naye. Alipokaa naye alimwambukiza ile roho ya utumishi. Kwa hiyo aina ya watu unaokuwa nao, unaojihusisha nacho, unaweza ukabeba ile roho walionayo au ile tabia walionayo. Kwa hiyo kama kuna watu wana roho ya kufanya kazi kwa bidii, ukikaa nao utabeba hiyo tabia. Kama kuna watu wanapenda kufanya biashara, ukikaa nao utajikuta na wewe ni mfanya biashara. Kama unakaa na watu wanaosoma, utajikuta na wewe ni msomi. Hata kama ulikuwa hutaki kusoma, kuna kitu kitaamka ndani yako cha kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na tukaenda mbele sasa, tukasema kuna tabia za kisaikolojia. Hizi tabia za kisaikolojia ni tabia ambazo zinakuwa kwenye damu ya mtu. Ni tabia zinazotokea kwenye damu. Kwamba watafiti walipofanya tafiti kupitia damu ya binadamu waligundua kwamba wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne ya kitabia. Na nilikutajia makundi manne, nikakwambia kundi la kwanza ni sanguine, kundi la pili ni melancholy, kundi la tatu ni choleric na kundi la nne ni phlegmatic. Na jana tuliona habari za sanguine ni watu wa aina gani, tuliona habari za melancholy ni watu wa aina gani. Sasa leo nataka tuende mbele kidogo, tuangalie habari za makundi mengine mawili. Na kundi la ambalo nataka tuliangalie leo, nataka tuangalie kundi la watu wanaoitwa koreliki. Koreliki ni watu wa aina gani? Ni watu wenye tabia gani? Nataka tuangalie. Koreliki ni moja ya kundi katika zile haiba nne au katika yale makundi manne ya kitabia. Na koreliki ni watu wajasiri sana. Sifa mojawapo au sifa njema ya koreliki ni watu wajasiri. Manake ni watu ambao hawaogopi chochote. Koreliki ni watu majasiri sana. Na hawa utawatambua kwa sababu wengi wanakuwaga hata viongozi wa jeshi. Viongozi wengi wa jeshi wanakuwaga makoreliki, ni kwa sababu ni watu majasiri. Watu wengi unaowaona ni majasiri jasiri, wengi ni makoreliki. Wanasiasa wengi unaona kwa sababu wanakuwa na ujasiri wa hali ya juu. Wanasiasa wengi wanakuwaga ni kwenye kundi la koreliki. Namba 2, koreliki ni mtu aliyezaliwa na kipawa cha uongozi, au naweza nikasema amezaliwa kama kiongozi. Koreliki ni watu waliozaliwa kama kiongozi. Kwa hiyo yeye amezaliwa ili kuongoza watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utawajua kwa sababu ni watu wanapenda kuongoza, ni watu wanaopenda uongozi, na utawatambua kwa sababu Ni watu wanaopenda kukaa viti vya mbele. Yaani iwe ni kanisani, iwe ni kwenye shughuli yoyote, koreliki anapenda kukaa mbele. Kwa hiyo utamgundua tu kanisani, utakuta amekaa mbele kiti cha kwanza. Ni tofauti na melankoli. Melankoli sio mtu apenda kujionyesha. Melankoli ni mtu anaweza akakaa katikati au akakaa nyuma kabisa hata asionekane. Kwenye kundi la watu, melankoli sio mtu wa kujichanganya na sio mtu wa kutaka kujionyesha. Lakini koreliki ni mtu ambaye anataka yani uwepo wake utambulike. Akienda mahali popote lazima, yani usipomtambulisha koreliki au usipotambua uwepo wake mtagombana. Kwa sababu ni mtu ambaye anataka kuonekana. Ni kwa sababu ya ile nafasi au kile kipawa cha uongozi kilichokuwa ndani yao. Kitu kingine ambacho ni sifa nyingine ya koreliki. Koreliki ni mtu anayependa sifa kwa ujumla. Koreliki ni mtu anayependa sifa kwa ujumla. Yaani koreliki ni mtu wa namna hii. Ngoja labda niseme. Ni okay. Unaweza kujikuta mtu ni koreliki na anataka kutoa msaada. Lakini ule msaada anaotaka kutoa, anataka watu wajue kwamba ametoa msaada ili wampe sifa. Kwa mfano, anaweza akajikuta anataka kusapoti labda kwenye shule, kuna shule inajengwa mahali. Kama yule mtu ni koreliki, anaweza akaenda kwenye ile shule akafika pale, si anataka kutoa msaada kwenye ile shule, atataka kuita waandishi wa habari aje aseme kwamba bwana, mimi nataka nitoe mifuko 15 au mifuko 20 ya simenti ili watu wajue kwamba ametoa au amefanya. Kwa hiyo koreliki ni watu wanaopenda sifa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sifa nzuri au sifa mbaya, lakini koreliki ni watu wanaopenda sifa kwa ujumla. Ni watu wanaopenda sifa. Kwa hiyo ukikaa nao, ukianza kuona watu wanapenda penda sifa, ujue ni makoreliki. Koreliki na sanguine kwenye kupenda sifa ni watu ambao wanakaribia kufanana fanana. Kitu kingine au sifa nyingine njema ya koreliki ni watu wenye malengo. Moja ya haiba ambayo inafanikiwa kwa haraka ni koreliki, kwa sababu koreliki ana malengo. Ni mtu ambaye anaweza kuweka malengo na akapambana kuyafikia. Kwa hiyo yani ukikaa na koreliki, ni mtu anaishi kwenye malengo. Haishi ovyo ovyo. Anaweza akawa yuko hapa, lakini ana malengo ya kusema kwamba tunatakiwa nifike pale. Kama ni baba wa familia ni koreliki, yani ni mtu ambaye anaweza kusema leo tuko hapa, lakini ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 5 inataka kama familia tuwe tumefika sehemu fulani. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, iwe ni kwa maumivu, iwe ni kwa jasho, iwe ni kwa damu, atahakikisha hiyo familia imefika pale anapofika. Kama ni kiongozi akisema nataka nataka tuwe hapa, kwa mfano kama ni rais, kuna lazima mtafika hapo, hata kama kuna watu wengine wataumia, lakini kwa sababu ya malengo aliyoyaweka ni lazima anataka yatimie, hata kama ni kwa watu wengine kuumia, lakini yeye hatajali, ila akiweka malengo ni mtu ambaye anataka kuyatumiza. Kwa hiyo koreliki ni watu wanaoishi kwenye malengo, na ndio maana ni moja ya haiba ambayo inafanikiwa. Anaweza kujiwekea malengo ya muda mfupi na muda mrefu na akafanikiwa. Kwenye malengo koreliki ni namba 1, ni moja ya haiba ambayo inaongoza kwenye malengo. Koreliki na melankoli kwenye malengo wako vizuri, au kwenye malengo na mipango wako vizuri. Ni tofauti na sanguini na haiba nyingine ya ile ya phlegmatic. Na tunaendelea na sifa nyingine njema ya koreliki. Koreliki ni mtu ambaye hakati tamaa kwa haraka. Yaani moja haiba ambaye haikati tamaa kwa haraka ni koreliki. Koreliki akinia kufanya jambo atalifanya, liwe ni zuri liwe ni baya, atalifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakati tamaa kirahisi, na ni mtu ambaye yani anastahimili changamoto, anaweza kuvumilia, either ni kwa matusi, ni kwa namna, lakini lazima afike pale anapotaka kufika. Kwa hiyo ni watu ambao ni wastahimilivu, ni wavumilivu. Moja haiba ambao watu ni wavumilivu ni koreliki. Koreliki anavumilia, yani iwe ni kwa gharama yoyote atavumilia, lakini atahakikisha hatakubali kukata tamaa kirahisi. Na ni watu ambao yani hata kama wakifeli kwenye kufanya jambo lao, hawakati tamaa, watarudia tena kufanya mpaka wafanikiwe. Yaani koreliki ni wale watu ambao hawakati tamaa. Akifanya biashara ikifeli atafungua nyingine.
Ikifeli atafungua nyingine mpaka atakapofanikiwa. Ni tofauti na haiba nyingine, wanaweza akafanya biashara ikifeli anaachana nayo, anasema sijaitwa kwenye biashara, mimi naona kama kwenye biashara kuna watu wameitwa. Kwa hiyo koreliki ni tofauti na watu wengine. Yeye akiweka mpango wake, hata kama utafeli atarudia kufanya. Kwa hiyo sio watu wa kukata tamaa kirahisi. Sifa njema nyingine, koreliki ni mtu ambaye ana misimamo isiyoyumbishwa. Koreliki ni mtu ambaye mwenye misimamo isiyoyumbishwa. Koreliki ni mtu mwenye misimamo. Yaani akiamua kitu chake, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kitafanyika. Akisema tunaenda hivi, yani njia ni hii, mtaenda. Hata kama hamtaki, mtaenda. Kwa hiyo kwa gharama yoyote mtaenda. Mnamuelewa, hamuelewi. Akishaamua njia ni hii. Kwa hiyo ni watu wenye misimamo sana. Na ukiangalia kundi kubwa la wanasiasa ndo kumejaa makoreliki. Akati tamaa, akutane na mateso ya namna gani, hata mvunje mguu, bado atasimamia kwenye, yani ana misimamo. Kama ni ameitwa kwenye siasa, atakuwa mwanasiasa. Kama ameitwa kwenye, yani atasimamia hicho kitu chake. Yani hata mumfanyeje, hamuwezi kumkatisha tamaa kirahisi, kwa sababu ni mtu mwenye misimamo ya hali ya juu. Hakati tamaa. Aking'ang'ania kitu chake ni hicho hicho, kiwe kizuri kiwe kibaya, ni hicho hicho. Akiking'ang'ania lazima kitakuwa. Na moja ya viongozi ambao walikuwa ni koreliki kwenye nchi yetu alikuwa ni Rais hayati Rais John Pombe Magufuli. Yule alikuwa ni koreliki. Na ndio maana unaona ni mtu ambaye alikuwa na malengo, ni mtu ambaye alikuwa na misimamo isiyoyumbishwa. Akiamua ameamua, haijalishi watu wengine wataumia, watu wengine hawataumia. Yeye akishasema hapa tunaenda, vunja hapa panatakiwa kujengwa daraja au barabara, usiseme haiwezekani Mheshimiwa Rais, itawezekana. Akisema kwamba tutafanya mradi fulani, haijalishi pesa zipo kwenye akaunti au haziko, huo mradi utafanyika. Kwa hiyo ni watu ambao wana misimamo kweli kweli. Na hawa jamaa ni wazuri sana wakiwa viongozi, wakiwa na hofu ya Mungu ndani. Koreliki ni wazuri sana. Na kwenye Biblia mtu ambaye alikuwa koreliki alikuwa ni Paulo. Kwa hiyo unamwona Paulo alikuwa ni mtu ambaye ana misimamo isiyoyumbishwa. Alikuwa akiamua kwenda, anaambiwa usiende Yerusalemu, wakikukamata watakutandika. Anasema yani licha ya kunikatisha tamaa mimi naenda, hata kufa niko tayari kufuata kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo koreliki ni mtu akiamua ameamua, anaenda, harudi nyuma. Ni mtu mwenye misimamo, hayumbishwi na kitu chochote. Huwezi kumuimbisha kwa maneno yako au kumsemea maneno ili akate tamaa aseme ah, wanasema sema sana. Akiamua ameamua. Na ndio maana ni moja ya haiba ya watu ambao wanafanikiwa kwa sababu ya misimamo walionayo. Kwa hiyo hawayumbishwi na hawaishi kwenye maneno ya watu, wanaishi kwenye malengo yao, wanaishi kwenye mipango yao. Kwa hiyo wewe usema usiseme, kama ameamua kufanya atafanya, iwe ni kwa mafanikio au si kwa mafanikio. Akidhamiria amedhamiria na anafanya. Kwa hiyo ni moja ya haiba tofauti na haiba nyingine. Tuangalie sifa nyingine ya mwisho ya koreliki. Koreliki ni watu wanaojali sana kazi. Kwa hiyo koreliki ni machapakazi. Ukitaka kuendana na kasi ya makoreliki lazima uwe mchapakazi. Kama wewe sio mchapakazi hauwezi kuishi na koreliki. Mtagombana kwa sababu anapenda kazi, anataka kazi. Yaani koreliki na kazi ni, yani ni sijui nikwambieje. Yaani ni watu wanaopenda kazi kuliko unavyofikiria. Wanapenda sana kufanya kazi. Koreliki na melankoli ni watu ambao wanapenda sana kufanya kazi. Ni tofauti na haiba nyingine ya sanguini sio mtu wa kufanya kazi. Sanguini ni spender, yule ni mtu wa mastarehe starehe. Anafanya kazi pale inapobidi afanye, lakini koreliki ni mtu anajali sana kazi. Kwa hiyo anapenda kazi kuliko kitu kingine chochote. Na yeye furaha yake ni kufanya kazi. Asipofanya kazi hajisikii. Na ndio maana ukiwa na baba koreliki huko nyumbani watoto hawawezi kutulia, kwa sababu watoto watapigishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo na utajikuta tu watoto wanamchukia huyo baba. Ni kwa sababu gani? Yeye ni koreliki. Usipo, yani hawezi ukae hivi, hata anaweza kaangalia uwanja akasema hebu chukua fagio fagia hapa, hata kama ni pasafi. Yani ni mtu ambaye anataka kuona hata watoto wakijishughulisha. Kwa hiyo ukikaa kama baba yako ni koreliki, jiandae kufanya sana kazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kufanya kazi, wanajali kazi kuliko kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tukaangalie madhaifu ya koreliki kabla hatujaenda kwenye haiba nyingine. Koreliki namba 1. Koreliki, udhaifu wa koreliki ni watu wenye maringo sana.
Katika haiba ya watu wanaoringa, koreliki na sanguini wanapenda kuringa, yaani wanajisikia. Ni tofauti na haiba ya melancholy na phlegmatic. Kwa hiyo ukimwona koreliki, koreliki ni watu wanaoringa sana, ni wanajisikia sana. Kwa hiyo ni watu wenye maringo, utawatambua kwa sababu ya maringo yao. Hiyo ni namba 1. Namba 2, udhaifu mwingine wa koreliki ni watu wakali sana. Koreliki ni mkali, ni mkali vibaya mno. Ni tofauti na sanguini. Sanguini ni mkali pale anapokuwa na hisia, yani pale hisia zake zinapoinuka, akiinuka, akikasirika, na ni sanguini anakuwa mkali vibaya mno. Lakini koreliki kiuasili ni mkali, yani kiasili ni wale watu wakali, wanapenda kufoka, wanapenda kugomba. Kwa hiyo utakutana nao hawa watu ni hawa makoreliki. Kwa hiyo ni watu wakali wakali. Huo ndio udhaifu wa koreliki. Kingine, koreliki ni watu wenye hasira sana. Wanakasirika. Ni tofauti na sanguini. Yeye anaweza kukasirika lakini anaweza kuzuia hasira zake. Ila sanguini akikasirika hawezi kuzuia hasira zake. Sanguini akikasirika kuna jiwe, kuna panga, anaweza kukupasua hata kichwa. Kwa sababu hisia zake zikipanda yeye haangalii chochote na haogopi chochote, anaweza kufanya chochote kwa wakati wote, kwa muda wote. Huyo ni nani? Ni sanguini. Lakini koreliki anaweza kukasirika alafu akacontrol hasira zake. Lakini ukitaka kujua koreliki amekasirika, anaweza akakasirika na asionyeshe kwamba amekasirika. Ila utamgundua kwenye maneno yake, atakuwa anatoa maneno makali yanakata kama kisu. Kwa hiyo utajua huyu jamaa ni koreliki. Kwa hiyo koreliki ni watu wakali sana. Lakini tofauti yao na sanguini ni kwamba sanguini akikasirika anakupasua, anakupiga, anaweza akakupiga ngumi, anaweza kupiga hata kisu cha shingo. Yaani sanguini ni watu wa ajabu sana kutokana na hisia zao. Lakini hawa makoreliki anaweza akakasirika na akatulia, lakini kwenye kuongea utamsikia kwa sababu atakuwa anatoa maneno makali. Hiyo ni sifa au ni udhaifu wa koreliki. Kitu kingine, udhaifu mwingine, koreliki ni watu wanaopenda kuwaburuza watu wengine. Maanake kwa sababu ya ile sifa yake ya kuwa kiongozi, kwa hiyo anapenda kuburuza watu, anapenda kuongoza watu, kwamba anataka watu waende. Kwa hiyo ni mtu anayependa kuburuza watu wengine. Kama ni kiongozi kwenye ofisi, lazima kama ni koreliki utaona anapenda kuburuza watu. Hapendi kuona watu wametulia. Yaani anapenda kuona watu wamefanya kazi. Hapendi kuona watu wanachekacheka ovyo ofisini. Anataka watu kazi kazi. Na ndio maana unaona hayati Rais Magufuli alikuwa anasema hapa kazi tu. Na mtu ambaye hataki kufanya kazi ondoa. Kwa hiyo ni kwa sababu ni watu wenye haiba za kutaka kufanya kazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuwaburuza watu wengine, wanapenda kukandamiza watu wengine. Kwa hiyo kwenye kuwakandamiza, kwenye kuwaburuza, hiyo ni sifa ambayo sio sifa njema ya koreliki, ni madhaifu yake, ni udhaifu wa koreliki. Kitu kingine, koreliki ni watu wasiopenda kushauriwa. Akiamua kitu chake ndio hivyo hivyo, kiwe kizuri au kiwe kibaya. Koreliki ni watu ambao hawashauriki. Akiamua kwamba nitafanya, atafanya. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, atakifanya. Akiamua kusema tunanunua kitu fulani, tunanunua labda ndege, yaani hata mpige kelele mseme mnapoteza hela, yeye asikii, atafanya. Akiamua kusema tunajenga barabara fulani, yaani muone hata kama hiyo barabara mnajenga sijui hiyo barabara labda sijui haitatumika na magari, labda ni ya hivi vijijini sana, hatasikia, yeye atafanya. Kwa hiyo ni watu ambao hawashauriki, wakiamua wameamua. Sasa wanaweza wakaamua vizuri, lakini wakaamua pia vibaya. Kwa hiyo ni watu ambao hawashaurikagi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumshauri. Ukijifanya unaenda na ushauri wako kwa koreliki, utagonga mwamba. Moja ya udhaifu wa koreliki ni watu wasioshaurika. Kingine, wana majibu ya mkato na kukatisha tamaa. Usiende kwa koreliki ukafikiri utapata majibu mazuri. Koreliki ni watu wana majibu ya mkato na ni watu ambao wanakatisha tamaa. Anaweza kukupa majibu ya ukakata tamaa. Yaani ukisema unaenda kutafuta ushauri kwa koreliki, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukikutana na koreliki waliotulia, wakiamua kukushauri vizuri, unaweza kwenda. Lakini udhaifu wao mkubwa, koreliki ni watu ambao wana majibu ya mkato. Kwa hiyo usiende kwa koreliki ukitegemea huruma. Usiende kwa koreliki ukitegemea msaada. Yeye hicho hivyo vitu hatishiki. Unaweza ukaenda pale unalia na kumbe hivi unalia nini? Mbona sikuelewi? Kwani unaona kwamba wewe ndo una shida kuliko sisi au? Kwa hiyo ni watu ambao Wana majibu ya mkato mkato mkato, lakini pia majibu ya mkato na ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo ukitaka kukata tamaa kwa haraka, nenda kaonane na hawa watu wanaitwaga makoreliki, utakutana nacho. Haleluya. Kingine, udhaifu mwingine wa koreliki ni watu hawanaga huruma. Koreliki ni mtu ambaye hana huruma, hana huruma kabisa. Yaani usiende kutafuta huruma kwa koreliki, nenda katafute kwenye melankoli anaweza kukuonea huruma, sanguine anaweza kukuonea huruma, phlegmatic anaweza kuona huruma, lakini koreliki haoni huruma. Sio watu wa kuwahurumia watu kirahisi rahisi, ni watu ambao wanaamini kazi kazi. Kwa hiyo uje sisi bosi, takuelewa. Awe ni baba yako awe ni mama yako, kama ni koreliki hamtaelewana, kwa sababu sio mtu wa kuonea huruma. Yaani kuna mahali usitafute huruma kwa koreliki. Kwa ufupi, usitafute kitu kinachoitwa huruma kwenye haiba inaitwa koreliki. Jambo lingine la mwisho ambayo ni udhaifu ni watu ambao hawanaga, ni watu ambao ni wagumu sana kulia. Ni ngumu sana kumuona koreliki analia mbele za watu. Ni wagumu, hawaliagi ovyo, ni kwa sababu hawana huruma. Yaani koreliki ni watu wagumu vibaya mno, halii na haoni huruma. Hata akifiwa anaweza asitoe machozi. Unaweza ukashangaa anafiwa, mnalia, afu anajiuliza mnalia nini? Kama mtu ameshakufa si amekufa tu. Kinachowaliza ni nini? Hebu nyamazeni bwana, mnaona mnasumbua watu hapa. Sasa wale sanguine atapiga kelele, atalia, atagaragara. Koreliki hata kama amefiwa na mke wake ni mtu ambaye yani huwezi kumkuta analia ovyo. Na kama mwanaume ni koreliki, usifikiri atakaa muonee mke wake huruma au yani anaweza akanani. Usifikiri pia anaweza yani hata mke wake akijifanya eti sijui nini nini eti koreliki ataingiwa na moyo wa huruma. Haingiwi na huyo moyo, ni wagumu kulia na yani hawalii ovyo ovyo. Afiwe na mke, afiwe na mtoto, koreliki alii. Ni mtu ambaye moyo wake ni tough sana. Kwa hiyo ni watu wa tofauti na haiba nyingine. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa koreliki. Kwa sababu ya muda wetu unaenda, nataka nimalizie hii haiba ya phlegmatic kwa haraka haraka. Kesho nataka niende kwenye kipengele kingine kuhusiana na hizi haiba. Kesho nataka tuangalie kipengele kingine. Phlegmatic. Phlegmatic ni watu wa taratibu. Katika hii ni haiba ya watu ambao ni wataratibu, wapole. Yaani moja ya watu ambao wanaitwa watu wa watu ni phlegmatic kwa sababu ya utaratibu wao. Ni watu wa taratibu, ni watu wapole, hawapendagi mambo makuu. Kwa hiyo ni wataratibu, ni wapole. Vitu vyao wanapeleka taratibu kwa upole na kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo sifa njema ya kwanza ni watu wa taratibu. Sifa nyingine ya phlegmatic ni watu wapole. Kingine, phlegmatic ni watu wavumilivu. Phlegmatic anaweza kuvumilia katika mazingira yoyote na katika hali yoyote. Kwa mfano ukioa mke phlegmatic, hata mkimwambia kwamba umemchukua mnatandika boksi chini mnalala, au ni mwanamke ni mwanaume, hawazi. Yeye yuko tayari, anaendana na mazingira yoyote. Ni tofauti na melancholy, ni tofauti. Melancholy anapenda vitu vya standard, anapenda vitu, yani kwa mfano kama unaoa au una mke ni melancholy, yani lazima vitu vyako viwe vimenyooka. Yani lazima uyanyooshe maisha yako ndio umnyookee mtu anaitwa melancholy. Ni tofauti na phlegmatic na ni tofauti pia. Yani melancholy na choleric kuna baadhi ya vitu wanafanana. Yani wana misimamo, wanapenda vitu vya standard ya hali ya juu, wanapenda kazi. Kwa hiyo phlegmatic yeye ni watu wa staarabu, ni watu wa pole, ni watu wavumilivu. Kwa hiyo yeye anaweza kuvumilia katika hali zote. Ni mtu ambaye hata akikandamizwa vipi anaweza kuvumilia na hataleta shida. Iwe ni kazini, iwe ni wapi, hawezi kuleta shida. Kwa hiyo ni watu wavumilivu. Kitu kingine, phlegmatic, sifa nyingine ni watu wanaopenda amani. Yaani moja ya kundi ambalo wanapenda amani, ni watafuta amani, ni phlegmatic. Phlegmatic hapendi ugomvi, yaani popote pale yuko tayari kujishusha, atakubali yaishe na anaweza akakubali kosa hata kama sio la kwake. Lengo tu ni amani irudi pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo ni watu wanaopenda amani, ni watu wanaopenda usuluhishi. Yaani hata wakikosea ni wepesi sana kusuluhisha. Ni wepesi sana hata sanguine. Sanguine wakikosea ni wepesi, yani hisia zao zikishuka na wakijua wamekosea, ni wepesi kujirudi. Hata akina melancholy, lakini choleric tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda amani sana.
Na ni watunzaji wazuri wa amani, iwe ni kwenye familia, iwe ni kazini, iwe ni mahali popote. Ni watu wanaopenda amani na wanaitunza amani. Ni watunzaji wazuri wa vitu. Sifa njema ya phlegmatic ni mtunzaji wa vitu. Phlegmatic anatunza vitu kuliko unavyofikiria. Na ukitaka kuwajua hawa watu, ukienda nyumbani, unaweza kujikuta na makochi ya mwaka 72 yamezeeka na amenunua makochi mapya yako hapo na ameyatenga. Yaani ni mtunzaji wa vitu. Kama mama yako ni phlegmatic, yani ukienda nyumbani kwenu anaweza kukuonyesha risiti aliyoenda kukulipia ada darasa la kwanza miaka hiyo. Ni watunzaji sana wa vitu. Ni watu, yani na hawa wanapenda, ni wazuri kwenye kufanya kazi za storekeeper kwa sababu ni wanaweza kutunza vitu. Ni wazuri sana kufanya kazi benki kwa sababu ni watunzaji pia wa fedha. Sanguine usije ukamweka kwenye hivyo vitengo, mtagombana na mtakasi. Sanguine sio mtunzaji mzuri wa vitu. Sanguine ni mtu ambaye vitu vyake anaweka vurugu vurugu. Kwa hiyo ni mtunzaji mzuri wa vitu. Ni mtunzaji mzuri wa vitu, ni mtunzaji mzuri pia wa familia. Kwa hiyo kwenye eneo la malezi, phlegmatic ni mtu anaweza kuitunza familia, anaweza kuitunza ndoa, anaweza kutunza vitu. Yaani kama una pesa zako, mpatie mtu anaitwa phlegmatic na melancholy. Asiwe wanatunza fedha hawa watu vibaya sana. Yaani wale ni benki ndogo za nyumbani. Yaani wakiwa na fedha, haijalishi kutakuwa na nini, hatumii fedha ovyo ovyo. Fedha iko. Yaani hawezi kuchukua kitu cha mtu. Ni waaminifu sana. Sifa nyingine ya hawa watu ni waaminifu. Kwa hiyo ukiwapa kitu chako kiko kwenye mikono salama. Lakini ukimpa fedha tangu nikamwambia nishikie hizi fedha, baada ya wiki anakuja kwamba mimi nilipata shida bana nikatumia, nikipata nitakurudishia wewe. Wewe tusameane hivyo hivyo. Sasa unajua wewe ulikuwa unataka labda mimi nimekosa hela ya chakula nafikiri ningeacha kununua chakula, unataka watoto wafe njaa. Lakini kwa phlegmatic ukimpa hela, nenda hata baada ya miaka 5 rudi, hela yako iko pale pale. Melancholy hivyo hivyo. Lakini sanguine ukimpa hela, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni watu watunzaji wazuri sana wa vitu. Na sifa nyingine ni watu ambao wanapenda kufanya vitu vyao kwa umakini wa hali ya juu na kwa utulivu. Wanafanya vitu kwa umakini na kwa utulivu. Kwa hiyo ukikutana na hawa watu na sifa nyingine ni watu ambao wana huruma. Phlegmatic ni mtu mwenye huruma. Kwa sababu ni mtu anapenda amani, ni mtu mwenye huruma. Kwa hiyo kazi ambazo zinamfaa huyu ni mambo ya benka, ni mambo ya storekeeper, ni mambo ya kwenye accountant ndio unaweza ukamnani. Lakini pia eneo lingine ni nursing. Nursing kwa sababu anapenda, atakuwa ni mtu anayehurumia sana wagonjwa, anahudumia sana na kuwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hivyo, ni sifa ambayo ipo kwa phlegmatic. Sasa bila kupoteza muda nataka tuende kwenye madhaifu mawili matatu alafu tumalize. Anasema udhaifu wa phlegmatic. Phlegmatic ni watu ambao wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni yani phlegmatic unaweza ukamwambia kitu, labda ondoa kitu fulani hapo, unaweza ukarudi kwa kikuta hapo leo, kesho, hata kesho kutwa, unaweza ukashangaa hata wiki nzima kiko hapo. Ni watu ambao wanatumia muda mrefu sana kwenye kuchukua hatua au kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni wazito, naweza nikasema ni wazito kwenye kufanya maamuzi. Hiyo ni namba moja. Lakini udhaifu mwingine ni watu ambao hawanaga malengo. Yaani anaishi maisha ya kawaida, yani ukimwambia twende kaskazini mnaenda. Ukishamuonyesha tu mpango mzuri anaweza kusimamia, twende kaskazini anaenda, twende kusini anaenda, twende mashariki anaenda. Kwa hiyo lakini ni watu wanaongozwa kwa mipango. Ni tofauti na sanguine, ni watu wanaongozwa kwa matukio na hisia. Kwa hiyo ni watu ambao hawanaga malengo, hawana malengo ya muda mrefu, ya muda mfupi wala muda mrefu. Hii haiba ya phlegmatic ni udhaifu wao mkubwa. Wengine ni wagumu kuanza kufanya au kutekeleza. Kwa hiyo ni watu ambao ni wagumu sana, kwamba chochote kile mnachotaka kukifanya au kukitekeleza, wanakuwaga wagumu kwenye kukifanya au kwenye kukitekeleza. Sasa sijajua ni hofu inawaingia au ni nini. Kingine ni wepesi sana wa kuahirisha mambo. Kwa anaweza akasema labda anataka tununue kiwanja, baada ya siku mbili tatu, ile wazo la kununua kiwanja nimelibadilisha. Ukimwambia nini tena mnaweza mkagombana kabisa na ukawa ugomvi mkubwa. Kwa hiyo ni watu ambao ni wepesi sana kuahirisha mambo.
Anaweza mkapanga hivi, baada ya muda akairisha. Yani kwa hiyo ni watu wanaopanga na kuairisha, na ni moja ya udhaifu wa hawa watu. Sifa nyingine ni wabahili sana, ila wanaguswa na matendo ya huruma. Kwa hiyo watu wanasemaga katika kwenye eneo la ubahili, koreliki ni bahili, akasome kwa phlegmatic. Phlegmatic ni mbaili vibaya, atoagi pesa yake ovyo ovyo, na sio mtoaji, lakini akiguswa na kitu ambacho kimebeba huruma ndani yake atafanya, atatoa hata pesa yake atatoa, lakini sio mtu wa kutoa pesa zake kirahisi rahisi, sio mtu wa kutoa vitu kirahisi, sio mtoaji kwa ufupi. Sanguine ni mtoaji sana. Sanguine anaweza akatoa. Sanguine na haiba nyingine kuna maeneo zinatoa, lakini sio kwa phlegmatic. Phlegmatic sio mtoaji. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kupokea lakini sio pia kutoa. Sanguine anapokea, anatoa, yani yeye kwenye hilo eneo la kupokea na kutoa yuko vizuri. Lakini kwa phlegmatic hilo eneo hayuko vizuri sana, kwamba ni watu wabaili. Ni wabaili kwa sababu ni watunzaji wa vitu, kwa hiyo ni wabaili. Akishika fedha yake ni ngumu sana kuitoa, lakini ataitoa pale endapo ataona ndani yake ameguswa na kitu ambacho labda kuna hilo jambo, labda umemweleza kitu ambacho kimemgusa, kimemfanya akapata huruma ndani, anaweza kutoa akakupa. Kwa hiyo kwa ufupi, jana tumeona sanguine na melancholy, leo tumeona koreliki na phlegmatic. Kesho tutaangalia baadhi ya vipengele vingine ambavyo tutaangalia uhusiano, tutaangalia uhusiano wa ndoa, yani kwamba kwenye hizi haiba, kwenye issue ya ndoa zikoje, tutaangalia kwenye issue za fedha na mambo mengine. Kwa hiyo hizi siku zilizobaki hapa tutaendelea kuchambua hizo haiba, lakini tutaangalia kwenye maeneo ya kuhusu mahusiano ya ndoa na kwenye jamii, tutaangalia kwenye mahusiano ya fedha, yani kwenye hizo haiba, kwenye fedha wamekaa vipi, ili ujue kwamba wakati unajihusianisha na mtu, kama kwenye moja ya haiba huyo unayejihusianisha naye labda sio mtunzaji mzuri wa fedha, ujue kabisa huyu sio mtu wa kumpa fedha zangu, huyu ni mtu wa kumpa fedha zangu. Kwa hiyo tutaangalia siku zinazoenda huko mbele. Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Tutaomba kwa ajili ya sadaka yako, lakini pia tutaomba kwa ajili ya kipindi cha leo, na tutaenda kuikabidhi shughuli zetu za siku ya leo mikononi mwa Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya somo lako na asante kwa sababu ya maarifa uliotupa. Uhimidiwe na kutukuzwa milele yote kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako ambao umewachilia maishani mwetu. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako milele yote kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu na hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kutufunulia siri hizi zilizokuwa zimefichika kwa muda mrefu mbele ya macho yetu. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamleta msikilizaji wako ananisikiza na kunifuatilia mahali mahali. Ninaomba e Bwana, pokea sadaka zake anazozitoa, uzitakabali na kuzikubali kutoka makazi yako matakatifu ya mbinguni. Pokea sadaka zake anazotoa kwa ajili ya kipindi hichi na kwa ajili ya huduma hii. Mungu, ninaomba ukazipokee hizo sadaka na uzikubali. Bariki maisha yake yeye na watoto wake na kila atakachokifanya kifanikiwe. Vunja kila roho za kisirani, balaa, mikosi na kila roho za wazimu. Ninamwombea siku ya leo ikapate kuwa ya baraka na ya neema na ya kibali, na kila atakachokigusa na kukifanya kifanikiwe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu ni wako Bwana milele na milele. Asante kwa upendo wako na asante kwa baraka zako, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Pokea sadaka na maombi wanayoambatanisha na sadaka zao katika makazi yako na katika madhabahu yako matakatifu ya mbinguni. Wabariki watoto wako wanaotoa tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nitamke baraka za Bwana alafu nikuache uende. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, na neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe, na upendo wa Mungu ukawe pamoja na wewe, na kila utakachokifanya ufanikiwe. Tuonane tena kwa wakati mwingine. Mungu na akubariki. Asante.